On to the next one, kubwa kuliko mwanangu, namuhusisha Rosa Ree, moja kati ya marapa wakali sana kutoka pande za Bongo. Tunamjua huyu mdada, right? Baada ya performance kali pande za Kigamboni kule kwenye ukaribisha mwaka 2022 ambao Tinga na mmoja kwa vijana ilikuwa lina host mchongo. Amen. Akakutana na E News sasa. Umeona, moja ya vitu ambavyo amevizungumza, anasema anakerwa na ile tabia ya watu kujazwa na mitandao ya kijamii. Yani mitandao ya kijamii inamfanya mtu anajiamini anaweza kufanya jambo ambalo kumbe hana hata uwezo nalo. Akatoa mfano, unakuta mtu ana followers 60,000 kwenye mtandao, basi anajikuta ana uwezo wa kurap, anajikuta ana uwezo wa kufanya chochote kile, which is anajidanganya. Kitu kingine ambacho amesema ni kwamba mpenzi wake angekuwa na uwezo wa kuimba, anapenda kuimba, angekuwa anaingia kwenye muziki kitambo, lakini hayo mambo hayapendi. Umeona, eh? So Rosa Ree ananyosha maelezo zaidi kupitia E News, kubwa kuliko baby.
Leo kupitia E News tumekuwa blessed na Goddess. Eh bana, kwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa. Nafikiri 2021 ndo mwaka ambao tunaweza kuwa tumetoa ngoma nyingi kuliko miaka yote. Ulikuwa inspired na nini Rosa ukaona huu mwaka kidogo ni wakimbize?
Mi siku zote nawazaga kazi mpaka sehemu ambao nimefika watu wananiamini na kunipenda, watu wananifuatilia na naweza nikasema nina watu wanaoupenda mziki wangu ni kwa sababu ya kazi ambazo nimezifanya. Sio bure, sio kwa sababu ya kupiga picha wala sio sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu ya kazi ambazo nawapa. Kwa hiyo nikikaa kwenye kazi alafu nikilaza damu nitakuwa na wa let down wale mashabiki wa kazi zangu. So always, yani nikikaa nawaza tu, ni wao nawawaza, nataka kuwa impress, nataka nitoe kazi nyingi sana. Mwaka unaokuja kwanza naanza na album nyimbo 12. After that yani ni nyimbo zingine za kutosha, yani tutoe nyimbo hata 2000.
Hiyo ni exclusive hiyo, ngoma 12. Unazingatiaga nini Rosa Ree kutoa ngoma? Yani kwa mfano kwenye album kitu gani ambacho utazingatia sana utasema sasa hiki ndo watu walikimisi zaidi?
Unajua album ina mambo mengi sana, na mimi nimetengeneza album yangu karibia miaka 3 sasa hivi. Kukatokea vitu vingi hapo katikati nikashindwa kuitoa, lakini sasa hivi ni muda mwafaka kuweza kuwapa watu walaji wa mziki wa Rosa Ree ile album. Lakini kitu ambacho nimezingatia sana mule ni quality ya mziki, na besides that pia story ambayo nawaletea, kwa sababu album lazima iwe na story. Kwa hiyo kuna stories nyingi ambazo nimeziweka mule ambazo zinanizungumzia mimi na maisha yangu kiujumla. So watu naamini wataenjoy.
Na kuona na pete pia, yani nilichokuwa nimekiona ndo na kizoom pia nikajua masiala.
Hapana, sio masiara.
Kuna watu wanaogopa sana kuweka, yani kwa mfano kama Rosa Ree, binafsi mimi kuna watu nimekutana nao wanasema bwana Rosa Ree mimi nilikuwa surprise, sikuwahi waza kama Rosa Ree anaweza akaposti bebe. Ukufikiria kama kuna watu wanaweza kuwa disappoint kwa kile ambacho watu waliwalisi kama Rosa anaweza kama mgumu hivi ile.
Kwa hiyo ni disappoint mtu kwa kuwa na uhalisia, kwa kuwa real. Yaani siku zote nikidisappoint mtu ambaye yani anakuwa disappointed kwa sababu mimi ni real, basi huyo ni fake. Mimi niko real, this is my life. Hakuna kitu ambacho nafanya kwenye maisha yangu ambayo ni mchezo mchezo. Na ndio maana siku nyingi sana, yani tangia nimeanza muziki sijawahi kumuintroduce mtu nikasema huyu ndio shemeji yenu. Kwa hiyo siku nimeintroduce mtu na nikasema huyu ni shemeji yenu, mnajua kwamba niko serious na ni kitu ambacho kinaenda mbali na hakijaanza jana wala juzi. Umeona? So I know what I'm doing na najua kabisa inapoelekea, na ndio maana nimeweza kuileta kwa watu kwamba jamani, nawathamini nyinyi, ni familia yangu, nawapenda, mmenisupport, mmenifikisha hapa, basi huyu ndo mtu wetu.
Sema pia afu yule mwamba ni kama from the scratch, yani since way back. Hapa katikati watu wakahisi labda kuna mbanga labda mliwahi kuzingwanaga, Rosa akaamua akol kidogo apige music. So far so good. Tutegemee pia kuendelea kukuona pia ukimuintroduce kwenye mbanga za music kwenye career yako, kwa sababu tumeona video yako pia amehusika kama video king kwenye ngoma yako.
Yule ndo king king, sio video king, sio nini, yani king wa maisha yani. Sio king mchezo yani. Yule ndo king. Unajua? Lakini besides that, yeye sio mtu wa mziki mziki, so hawezi akaingia eti kwenye mziki eti sijui akaimba au akachana. Na mziki sio kitu chake, na mziki sio kitu cha kuchezea. Ni kitu ambacho ni kama angekuwa na kipaji au angekuwa na interest nacho angefanya hata yeye mwenyewe bila mimi kumintroduce kwenye industry au kwenye mziki. So sidhani kama anaweza akafanya mziki kwa sababu hajawahi kuwa na interest nayo.
Kuna kitu chochote kimewahi kukukera kwenye muziki?
Of course, kwa sababu kwenye kizazi cha sasa tuna kitu kinaitwa social media, na hizi simu
Macho matatu.
hizi simu hizi sio macho matatu. Mimi nasema hizi simu hizi kiujumla, kama macho matatu au simu gani, whatever, social media zinaharibu sana kuwaaminisha watu kwamba kama wewe una kiakaunti tu basi unaweza kuingia kwenye mziki, au unaweza kuwa star, au unaweza kufanya kitu chochote. Yaani mtu anakuwa na confidence akiwa na simu zaidi ya ukikutana naye. Unaweza ukakutana na mtu personal hivi anaibu, lakini akiwa kwenye simu, mwanangu, sio poa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanitiaga hasira. Naonaga watu wengine wanaingiaga kwenye mziki, naona wanachezea mziki. They don't know what music is about, lakini wanaona kama mimi nina kiakaunti kina watu 60,000, ngoja nizame kwenye mziki, ngoja nianze kuchana au nianze kufanya nini. So tusicheze mziki. Mziki ni kitu ambacho lazima tuongee na watu, tuzungumze na mioyo ya watu, unajua, tukonge mioyo ya watu. So sio kitu cha kuchezea.
Ngoma zote Rosa Ree zinazotoka huwaga ni anaandika mwenyewe au kuna mwamba anaweza kaa kidogo anamsaidia kwenye maandishi?
99.9% ya mziki wangu naandika mimi. Pasenti 99. Wapo watu ambao wanaweza wakaleta ideas zao. Mtu akaja akaniambia, sikia hiyo beat. Unaonaje ukipiga verse kama hii? Unajua? Naambia, nadhani neno fulani na fulani ime make sense, ila ngoja nikuonyeshe. Hivi tukiifanya hivi itakuwaje? Unaona, naitengeneze na kwa yangu. Lakini pasenti 99 na ni mimi naandika mwenyewe.
Bwana, thanks for your time.
No problem.